And procedurally.
A lion that was reported roaming in the Moiben Kraja farm area and had unfortunately killed a heifer has been positively located. This was after joint efforts between the local community and KWS personnel. Efforts are underway to fly in a KWS veterinary doctor to dart and move the lion to a safe area away from the community. Elvis Kosgei with that story.
Thank you very much. We're coming to you from Moiben constituency in Uasin Gishu County. We'll be engaging a KWS officer just to paint a picture about the lion that was reported roaming in the area. Currently, we are at Kruger's farm where the lion has been positively located. But wacha nianze na wewe nisikie tu jinsi mambo yalivyo. Tumezungumza na mmiliki hasa Kruger mwenyewe na amesema kwamba endapo simba huyo ataendelea kukaa hapa itakuwa inahatarisha maisha ya wanyama. Je, hadi kwa kufikia sasa simba mwenyewe mmepata, hali iko namna gani?
Kwanza ningependa kusema kwa majina naitwa John Ngalia Mwakima, the KWS County Warden Elgeyo Marakwet County. Ingia hapa jana kwa Kruger Farm na sasa hii tumemfuata yuko hapa kwa mlima, tumemfuata Nyayo ameelekea mlima. Na tunafanya kila juhudi ya kwamba tunaweza kumkamata. Tunaliaise na watu wetu wa Nairobi tuone vile za mdati na kumtoa. Pia tumeleta mitego tatu na tumeweka bait, mbuzi tumeweka ndani na tuna monitor. Tunafikiri kwamba Mungu ya kwamba aingie tukamate. Lakini kwa upande wa mambo ya Kruger tunajaribu sana ili tumtoe haraka iwezekanavyo, kwa upande kwa kumtrap na kumtoa ili tukapate kumrudisha mahali alipotoka.
Wakazi wengi ambao wengine wako na wasiwasi wanajiuliza simba huyu aliponyokaje mikononi mwa shirika la KWS?
Kwa kweli mali huyu simba alikuwa pale ya jana, thickets ama nini, mali alikuwa hatungeweza kumdati kwa sababu alikuwa amejificha kwa kichaka ndani kabisa, so kumdati katika hiyo kichaka haingewezekana. So ndo tulijaribu vile iwezavyo, lakini ikaponyokea kwa Kruger, na Kruger kwa sababu ya ushirikiano akaamua tu atusaidie ili tukapate kuweka community wasiwe na wasiwasi, kwa sababu shamba ya Kruger iko fence, electric fence round. Kwa hivyo ataweza kucontinue kiasi vile tunavyofanya ili tukapate kumpata na kumrudisha mahali ametoka.
Je, madhara ambayo imefikishwa kufikia sasa, tunasikia kwamba kuna heifers ambao walikuwa attacked na simba mwenyewe, imesababisha hasara kiasi gani? Na wengi wanajua ilianzaje kwanza ndio simba aweze kuponyoka kabla ya kuweza kuzunguka.
Hii simba tunakisia kwamba alitokea, ingawa hatuna uhakika kabisa, lakini alitokea upande wa Laikipia, kwa sababu mara ya kwanza tulimsikia akiwa upande wa Eldama na akatokea upande wa Moi University na kuelekea upande wa by Thursday, on Friday asubuhi tulipata ameua ndama upande wa hapa Chepkoilel Primary, na pia on Saturday pia akaua ndama moja, na kuamkia jana pia aliua ndama hapa karibu na sisi Kruger Farm. So madhara ile imefanya ni tuseme ng'ombe tatu ndio zimeuawa na hii mnyama, lakini pia tufanya kila juhudi ya kwamba tumechukua patrika zao na tuone process ya compensation iwe wawe compensated.
Mwisho kabisa, hakikisho lako kwa wakazi ambao bado wako na wasiwasi?
Kwa wakazi ambao wanaishi karibu na area ya Kruger wasio na wasiwasi, kwa sababu shamba ya Kruger imezungukwa na fence ya electric, na pia tuko na watu ambao wako kwa ground wetu, watu wetu ambao wana monitor movement ya huyu mnyama, just in case akitoka tutakuwa tunajua kwamba ametoka na tunaweza kumfuata sasa. Kwa hivyo wasio na wasiwasi ya huyu mnyama sasa mali, kwa sababu sasa mali yako sasa ameelekea juu ya hii mlima ya Kruger,